Oh, da Queen, shikamoo. Habari za hapa? Marhaba mdogo wangu Teleza. Za hapa nyumbani ni nzuri. Pole sana kwa mkasa uliokupata. Najua ulipata shida hiyo baada ya kumsaidia mamangu kutoka jela. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huyo mtu ameshakamatwa. Sasa yuko kwenye mikono za sheria. Hilo ndo jambo la kushukuru. Na wewe pia uko huru sasa. Ni kweli kabisa dada, mimi wala sijutii. Eti kuja kumsaidia mamako ndo nikakamatwa? Hapana. Inavyosemekana watu hawa walikuwa wananilinda kila kona. Kwanza nasikia walikuwa wananitafuta sana, na hivyo ilisaidia nilivyokuwa kituo cha polisi mara kwa mara. Kwa hiyo walikuwa wanashinda kunikamata, lakini yote tisa, namshukuru Mwenyezi Mungu amekamatwa na yeye. Yeye naye yuko ndani. Da, pole sana jasiri wetu. Haya, karibu, nikuhudumie nini? Ah, hapana, mi nahitaji unisaidie tu wigi. Wigi la kuficha hili pala langu. Si unajua mwanamke hapendezi kuwa na pala kama hili. Hata hivi najikaza tu kutembea kiukweli. Nimewakumbuka sana jamani vijana wangu. Nimemkumbuka mwanangu Sofia, mkulima wangu jamani, Kazola cha upole. Jamani, yule mwanaume ni mwanaume bora kabisa. Sijai kuona jamani. Yaani kuna wakati mwingine natamani ningepata mume kama yule, lakini ndo hivyo, hauwezi ukatamani maisha ya watoto wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini mwanaume yuko vizuri, yuko vizuri sana. Yaani nimewakumbuka sana. Kwanza nahisi upweke. Yaani hapa naombea tu Mungu jamani, mjukuu wangu jamani aje. Aje aniliwaze na mimi. Sijui lini jamani kaijukuu kangu katakuja. Ah, nije nikawatembelee. Si nitaenda lini? Labda hii wiki nitaangalia, hii wiki niende nikawasalimie jamani. Kwani nimewakumbuka sana. Atakuwa mgeni. Karibu. Ingia. Mlango uko wazi.
Tena bora hata nimekukuta. Nimekukuta wewe mwenyewe ambaye nilikuwa na shida na wewe. Imekuwa kama bahati, nilijua sintokukuta.
Ndio Uislamu huo ndugu yangu. Yaani kitu cha kwanza umebisha hodi. Umefika kwenye nyumba yangu, kwenye himaya yangu, unafika unanikunjia sura, unasema ni bora hata umenikuta. Kweli hayo ndio mafundisho ya Mtume? Badala hata ufike utoe salamu, na ni kawaida ukikuta mtu amekaa lazima umtolee salamu hata kama angekuwa ni mpita njia. Lakini wewe kwanza ni ndugu yangu katika imani, isitoshe tuna unasaba wa kindugu japo ni wa mbali, lakini unafika tu, afadhali hata nimekukuta. Kweli jamani, ndugu yangu, inabidi uwete istighfar kwanza. Yaani kiukweli hapo umejikwaa, umejikwaa sehemu kubwa sana.
Istighfari kitu gani? Hakuna cha istighfari hapa wala nini. Yaani kwanza mimi naweza nikaanza na wewe hapa. Wala usianze kunielezea mimi mambo ambayo najua nimeyasoma muda mrefu uliopita. Jambo hilo unalonianza kunielezea kwa sasa, mimi nimeanza kulisoma tangu nikiwa mtoto mdogo huko madrasa. Leo unavyoniambia hapo unanikumbushia tu, lakini hakuna nisichokifahamu. Inategemeana na mtu unayefika kwanza kumpa salamu. Wewe ni mtu mbaya sana, haufai hata kupewa salamu. Tena mbaya kuliko maelezo. Sikutarajia kama una ukoo mbaya kiasi hiki. Sikutegemea kama una maadili mabaya kiasi hiki. Kumbe, yani mimi nawaona ni watu wazuri, sura zenu zinavutia, mna mionekano mizuri, lakini kumbe bado mna matatizo chungu mzima. Yaani sikutegemea kabisa Mama Sofia kama uko mbaya kiasi hiki. Tena ubaya wako unaanza kumwambukiza na Sofia. Sitaki kabisa hiyo tabia mimi.
Subhanallah, hivi ni wewe kweli unazungumza haya? Baba Kazola, upo sawa kweli? Au umetumia kilevi Baba Kazola? Siku hizi unakunywa pombe kwani? Jamani, mbona maajabu haya mimi nayaona. Makubwa haya. Haki ya Mungu.
Basi tu kwa kweli, yaani mimi siamini.
Ba mdogo, awali ya yote naomba unisamehe. Ule muda unanihitaji ulivyosema kwamba nifike kwa wakati. Nilikuwa najaribu kusuluhisha migogoro mbalimbali ya kule kazini kwangu. Unajua kulikuwa kuna shida ya upotevu wa pesa kwenye ule mradi mpya ambao aliubuni mke wangu, lakini mke wangu amebuni mradi mzuri sana ambao matunda yake tunaanza kuyaona mapema na matazamio yake ni ya muda mrefu sana ujao. Yaani watakula watoto wetu, wajukuu zetu hadi kizazi na kizazi, kama wataamua kushika vizuri kama tulivyopangilia sisi wazazi wao. Kwa hiyo ikatokea sintofahamu ya msimamizi wetu, akawa amefanya ufujaji wa mali. Kwa hivyo tukawa tunatafuta namna ya kurejesha pesa hizo. Kwa hiyo baba, kwanza nisamehe kwa kuchelewa kwa saa kadhaa eneo hili la garden uliloniita baba yangu. Nisamehe. Okay. Kwanza asante kwa heshima ulionipatia. Unajua mimi ni rafiki wa babako tu, lakini unanipa heshima ambayo ni kubwa sana. Sababu ya kukuita hapa mimi ni jambo moja tu ambalo sijalielewa kabisa kwa rafiki yangu, ni baba yako mzazi. Baba yako kuna jambo alikuja akanieleza na nikamwona ni mtu anaenda kupandikiza chuki kubwa sana. Alikuwa analeta masuala ya kwamba eti wewe unamsaidia mkeo kazi za ndani. Nikamwambia hiyo ni sunna pia aliyowahi kuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunashauriwa sisi Waislamu tuwasaidie wake zetu, tuwatunze wake zetu, ni maua. Tena ikibidi hata sokoni wasiende, hata ndani wasitoke, tuwaletee kila kitu ndani. Nilimkumbusha yote hayo, lakini baba yako Imagine Mtume anasema kwamba ikitokea hata mke wako kabeba ujauzito na akajifungua vizuri, yafaa umpe zawadi, yaani umpe kama kinua mgongo kwa kazi nzito aliyoifanya ambayo wewe mwanaume huwezi kuifanya. Mwanamke kubeba ujauzito, anakuwa na hisi kichefuchefu, anatafuna udongo, anafanya mambo kadha wa kadha. Ni tukio ambalo kwa mwanaume huwezi ukalivumilia, lakini babako yote hayo hayaoni. Lakini mbaya zaidi, baba yako anahitaji kwenda kwa mama mkwe wako kufanya fujo. Yaani anahitaji akapandikize chuki kwa mama mkwe wako, akamtukane, amwambie yeye ndo sababu ya kukuroga wewe. Nimeumia sana Kazora, ndio maana nilikuwa nakuhitaji tuweze kumshughulikia huyu baba yako. Baba yako sijapendezwa na tabia alionayo, tuchukue hatua tafadhali. Ah, subhanallah. Huyo baba ndiyo amefikia hatua hiyo. Ah, I see.
Ehe, nipe ripoti, nipe ripoti, mambo yakoje?
Mheshimiwa, mambo yako vizuri. Watuhumiwa wote tukianza na yule mganga tapeli tayari tumekwisha kumfikisha mahakamani na amehukumiwa pia kifungo chake. Lakini pia na yule binti mtekaji tumekwisha mfikisha mahakamani jana, pia amehukumiwa kifungo cha miaka 28. Kwa hiyo tumejitahidi sana kuhakikisha tunadhibiti mianya hii ya kukana watuhumiwa mahabusu kwa kipindi kirefu. Tumewafikisha mahakamani kwa wakati, wamehukumiwa kitu wanachostahili. Kwa hiyo mheshimiwa, naweza nikasema kwamba nimetimiza majukumu yangu kama ulivyonielekeza, lakini nimehakikisha nasimamia haki na sheria. Watuhumiwa wamepata haki yao na walalamikaji wameridhika na kifungo, yani hukumu iliyotolewa kwa watu waliokuwa wanalalamikia. Ni hivyo tu mheshimiwa, hayo ndio majukumu niliyofanya kwa wiki hii.
Sawa sawa. Kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Unajua kazi ya jeshi la polisi inataka mtu uwe mwaminifu na mkweli na uweze kusimamia haki na sheria. Ukiweza kusimamia vyovyote, hata raia watakupenda kwa sababu hakuna atakayenung'unika. Na usishangae kwamba mtuhumiwa au mtu ambaye analalamikiwa na mwenzake akianza kukutuhumu wewe kwamba unataka kusimamia sheria vibaya, usilaumu, kwa sababu watu wabaya siku zote huwa hawaipendi sheria. Watu wabaya siku zote huwa hawapendi watu wema. Kwa hiyo nikusisitize tu kwamba ujitahidi kusimamia majukumu yako.
kama mtu uliyekula kiapo katika jeshi la polisi. Nimefurahishwa na tukio ulilofanya. Nimefurahia kwa yule mtekaji yule dada kuweza kufungwa kifungo cha maisha, lakini pia yule mganga kuweza kufungwa pia kifungo hicho. Na unajua miaka 28 30 ni kama kifungo cha maisha tu jela. Ni kipindi kirefu sana kile. Asante sana, na pia endelea kusimamia haki hii.
Shemeji Juma, shikamoo. Pole na kazi shemeji yangu. Karibu sana nyumbani. Nimeshakuandalia chakula tayari. Maji yako ya kuoga yako bafuni tayari shemeji yangu. Karibu sana shemeji, nimeandaa chakula kwa ajili yako. Karibu ndani shemeji yangu.
Utafikiri wa ukweli. Yaani sio nikwambie, muone.
Ii, shemeji, vipi kwani? Kuna tatizo shemeji? Shemeji yangu, kuna shida gani kwani? Eti kuna tatizo? Shemeji yangu, eh?
Unaniuliza kuna tatizo? Ndiyo, tatizo ni wewe mwenyewe. Tatizo ni nyie wenyewe. Sio hamjiangalii kwenye vioo. Yaani nimezungukwa na watu wajinga sana. Hebu nipishe niende zangu mimi. Eti maji ya kuoga, chakula tayari. Alokuambia na niandaliwa vitu vyote. Sitaji kuandaliwa chochote kile. Nimeshatosheka na maisha yangu. Niacheni na maisha yangu. Nimeshatosheka kwa kila kitu. Muone jinsi ulivyo.